Polisi akaambiwa nenda kwa mwenyekiti, akaenda kwa mwenyekiti, wakamchukua mwenyekiti wakarudi naye. Kurudi naye pale wakaambia tunaombeni, mwenyekiti akamwambia tunaomba funguo tufungue kwenye hichi chumba tuone kama mtu hayupo ndugu yake sasa ameridhika ataondoka. Basi nani wakasema funguo sisi hatuna, sisi nani, ngoja tuangalie angalie kwenye mfunguo mengi labda tunaweza tukapata. Wakachukua mafunguo wakaenda pale kujaribu jaribu pale, mwisho wa siku funguo imepatikana imeingia, wakafungua, kufungua tu dada mtu anaona mguu uvungu wa kitanda. Basi kuna mguu uvungu wa kitanda, kwa sababu mguu wa mdogo wangu ule pale chini ya uvungu wa kitanda, kitanda kimetandikwa kama kilivyo, yani kitanda kimetandikwa kisafi kabisa. Yani kama ambapo hajalala mtu, lakini chini ya uvungu ndo kuna marehemu kawekwa chini ya uvungu. Basi ndio itabidi wanafamilia tuambiwe, tukapeleka taarifa polisi, polisi wakaja wakamchukua, akapelekwa hospitali. Hospitali siku ya pili yake ikabidi tuzike, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa kaumia umia, yani si amechomwa na vitu gani sijui. Kuna sehemu baadhi ya